31 mwaka 2024, na hii imekuwa ni siku adhimu muhimu na karamu kwa ustawi wa sekta ya utalii na uhifadhi katika ardhi ya Tanzania. Na hiki sio kingine, ni uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka 2024 2025.
Hii ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Leo ndio siku ambayo tunakwenda kuwasilisha makadirio ya budget kwa waheshimiwa wabunge. Lakini nje ya budget tumeona tuje kitofauti kidogo. Utajaribu kuona wizara kwa maono ya mbali kabisa tumeweza kuandaa maonyesho maalum kabisa hasa wakati huu ambao tuna wasilisha budget ili kuweza kutoa ufafanuzi na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo wizara imekuwa ikifanikiwa hasa kwenye mwaka wa fedha uliopita.
Binafsi nadhani bajeti hii itakuwa ina mambo makuu ya msingi. Moja, katika kudumisha diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na nchi zingine kupitia sekta ya utalii, lakini vile vile itakuwa ni uhalali na uhalisia wa kuwasaidia sekta binafsi ambaye ni wadau wa utalii kama tour operators kwa kuhakikisha kwamba ushirikiano unaendelea baina ya serikali pamoja na wadau hawa kupitia wizara zingine ambazo wenye mamlaka ambaye ni wizara maliasili na utalii wataendelea kutupa ushirikiano huu. Lakini jambo la tatu ni kuangalia protection security pamoja na wadau halisi wa utalii kama guides, spotters ambao na wao leo wanaweza kuzungumziwa katika kuhakikisha maslahi mapana ya uchumi kuhusiana na maisha yao ya kazi pamoja na security ya kazi itakuwa maslahi mapana kwa faida yao.
Ni majira ya saa 3 kasoro dakika 2 hivi, waziri mwenye dhamana kwa maana ya Bi Angellah Kairuki anajitokeza katika viwanja vya Bunge akiwa ameubeba mkoba muhimu uliobeba nyaraka ya mawasilisho ya bajeti hii. Lakini wakati yote haya yakiendelea, imedokezwa ya kwamba kwa mwaka 2020 na 22 mapato ya fedha za kigeni kwa maana ya dola za Kimarekani yametajwa kuwa dola bilioni 2.5, na kwa mwaka 2020 na 23 mapato kutoka sekta hii hii ya utalii kwa maana ya dola za Kimarekani yalitajwa kuwa bilioni 3.3, na hii ikionyesha ongezeko la asilimia 33.5 kati ya miaka hii miwili kwa maana ya mwaka 2020 na 22 na mwaka 2020 na 23. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni katika viwanja vya Bunge katikati kabisa ya ardhi ya Tanzania, jiji la Dodoma, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always in time. Ciao.